Na jirani mmoja kule nyumbani, watu walimdharau sana, lakini siku moja mama huyu alikuwa anaomba kila wakati. Mtu wa Mungu ukiomba kila wakati, hiyo ndio kukaa ndani ya Yesu.
Amen.
Akawa akisoma Biblia ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu.
Amen.
Kila wakati alikuwa anasoma hiyo Biblia akiomba, mapenda. Siku moja Mungu alionekana. Sasa Mungu alionekana. Mungu aonekane. Maisha yako Yesu aonekane. Mungu aonekane. Mama akaendelea na maombi. Mama mwenye huyo mji aliangalia huyo dada sana, akasema kwamba haikustahili haoneke kwa kijana yake. Kanisa, jipe moyo. Wewe unaodharauliwa, jipe moyo. Wewe jipe moyo. Heshima inakuja. Heshima yako inakuja. Heshima inakuja. Mama akazidi kuomba, na kuna wimbo alikuwa naimba ya kwamba nafurahi moyoni mwangu, Yesu ameniambia, tulia
Usiwe na hofu mwendoni mwa maisha.
oh, Ah, Yesu, Yesu
Yesu, Yesu, ni jina tamu limeniridhisha katika mwendo wangu.
hilo Baba Ibaji, sikia, nikihangaika njiani,
Yesu ataniongoza, amenitolea ahadi, uchungu utakosa.
Kanisa, Mungu apoze uchungu wako, uchungu uondoke kwa jina la Yesu. Mungu kuondolee, aondoe. Kuna maneno machungu, lakini jipe moyo, Yesu anakuja. Jipe moyo, Yesu atakuinua. Jipe moyo mpendwa, utainuliwa. Sema amen. Mama alipoendelea na kuimba, na walikuwa watu matajiri sana. Siku ilifika, mama mwenye huo mji akawa mgonjwa, akawa mgonjwa ambaye hawezi inua mkono. Kanisa, kuna watu ambao wanakudharau, lakini siku moja watakuhitaji. Wewe mume anakudharau, siku moja atakuhitaji. Bwana asifiwe. Mume anakufanyia madharau, mama, jipe moyo. Siku imefika, ni leo, siku ya leo anaenda kukuita. Sema hivi. Mpendwa, mama huyu alianza kulia akisema, "Tafuroza, kuja unisaidie, nipikie uji." Yule Tafuroza alikuwa anadharauliwa, sasa amehitajika sasa. Kiara ambao watu walidharau, sasa kwa jina la Yesu, oh, inahitajika sasa. Bwana asifiwe. Watu walioona ya kwamba na yule mchungaji ataweza kweli, malaika wa Mungu aliweza kushuka ndani ya kihara, maji ikapatikana. Maisha yako mapema, maji ipatikane, ndipo patikane. Usiangalie yale wanadamu wanasema kwa tazama Yesu. Yesu atabadilisha. Sema amen.
Amen.
Maandishi yanasema ya kwamba, nisomee hiyo mstari wa 4. 15:4, mstari wa 4. Tena tuombe na mtu wa Mungu mahali hapa. Mstari wa 4.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Rudia tena mama.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu,
Lisipo
lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, kaeni ndani mwangu. Yesu anasema vile tawi hukaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi kaeni ndani mwangu, nami ndani yenu. Kanisa, tukikaa ndani ya Yesu, shetani atatoroka. Kaeni ndani mwangu, tunapokaa ndani ya Yesu, mpendwa, vifungo vyote tutafunguliwa. Funguliwa, funguliwa, funguliwa. Ndio unafunguliwa. Paulo aliposhikwa ndani ya gereza, wakifikia wamemuweza. Paulo alizimua maombi mule gerezani, mapendwa, milango ya gereza ilishikika, hata kihara. Tukiomba kanisa, tukiomba Na tunie mamoja na tuwe na imani moja. Mpendwa, vifungo vyote vimelegezwa kwa jina la Yesu. Imani ya kuchukua ni imani yako. Yesu anafungua. Kanisa, Yesu anafungua.
Amen.
Mama, Yesu anafungua.
Amen.
Kaeni ndani mwangu jinsi tai hukaa ndani ya mzabibu. Mama, bila Yesu hautaweza mume wako. Ndugu, bila Yesu hautaweza mke wako. Sema amen.
Amen.
Nifunza hapa siku moja ikasema kwamba ni kwa sababu ya malezi. Mahali huyo alilelewa ni tofauti. Malezi huyo alilelewa ni tofauti. Kaeni ndani mwangu. Kanisa, mtu akikaa ndani ya Yesu anakwambia kwamba nguvu za Mungu huwa ndani mwake, na sababu nguvu za Mungu ziko ndani mwako, kanisa, kila mahali utaenda kibali kiko, ama kibali kiko. Pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana. Sema amen.
Amen.
Mfano mzuri hiyo, mpendwa Yusufu mwana wa Yakobo, ndugu zake walimuuza, ndugu yake wapenda hawakumpenda. Siku moja waliweza kumuita. Bwana sasa asifiwe. Sababu gani? Yusufu alikaa ndani ya Yesu, hakumwacha Mungu. Yusufu alipoenda hiyo safari ambayo watu hawamjui Mungu, kanisa, Mungu alisababisha jambo mpaka watu wa mji ule wakaona kama kumbe kunaye Mungu mwingine. Aliweka kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu watu wengine wajue kwamba tunaabudu Mungu.